Bana, nimkaribishe mrembo mwingine ndani. Karibu. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Madam Kipepeo.
Anaitwa Madam Kipepeo. Una miaka mingapi? 23. Unajishughulisha na nini?
Ni densa, pia najishughulisha na shughuli ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo tu.
Vizuri, asante. Naomba kufahamu unatafuta vigezo gani kutoka kwa mwanaume ambavyo unahisi mwanaume fulani akiwa na vigezo hivyo unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Mwanaume ninayemtafuta asiwe na mambo mengi, awe mtafutaji, alafu yani tuwe yani tumezoeana, yani marafiki, tutaniane hivyo tu yani.
Ndio.
Ndo mwanaume ninayemtafuta mimi.
Hivyo tu. Unaamini upendo upo kwenye kutaniana, si eti?
Yeah.
Kuishi na mpenzi wako kama rafiki yako.
Napenda.
Ni kweli. Kaka zangu, nina imani kwamba mmemsikia mrembo wetu. Okay, nikiangalia huku naona kakaangu pale peke yake ndo ametoboa futuza. Ningeomba tukamsikilize Kaka Haji. Kaka Haji, naomba nijue sababu ya wewe kupasua futuza.
Zipo sababu mbili, jina na tattoo.
Ndio? Jina na tattoo. Madam Kipepeo na tattoo.
Ndio.
Jina lina nini? Madam Kipepeo.
Na inanitia hofu mimi na mimi alivyozaliwa na wazazi wake alikuwa na jina kama ni Amina, kama ni Asha, kama ni Rozi na majina mengine ambayo mazuri ambayo alichukua kutoka kwa wazee wake. Sasa leo mke wangu nitaweza kumuita Madam Kipepeo. Kiukweli sikupenda hilo. La pili ameweka tattoo. Tattoo mimi kwa upande wangu sio kitu ambacho na appreciate. Ndio maana mwili wangu uko smart, sijachora hata na peni mkononi. Kwa hiyo mke wangu hawezi kuwa na hicho kitu. Ila ni mwanamke mzuri, hana shaka yoyote.
Safi. Madam Kipepeo.
Yes.
Naomba nikuulize, Kipepeo ni jina lako la usanii au ndo jina lako kamili?
Kipepeo natumia jina langu la usanii, lakini jina langu kamili naitwa Egi.
Egi. Umesikia jina lake kaka Haji?
Tulipaswa kulisikia mwanzoni.
Okay, lakini bado kuna kikwazo kingine hapo, si ndio? Okay. Madam Kipepeo, nirudi kwako. Naomba maoni juu ya kaka Haji.
Tattoo napenda. Na hapa sijamaliza. Anayenipenda atanipenda hivi hivi na tattoo zangu, kwa sababu kwenye usanii wangu zinanipa muonekano fulani hivi. Kwa hiyo sijali kuhusu tattoo.
Sawa. Ila kama angekuwa hajaongelea swala la tattoo, je, ungeweza kumkubalia? Kwa nini?
Sio mambo yangu.
Wewe ni hajakuvutia?
Hajanivutia.
Okay. Hajakuvutia kwenye appearance, kwenye urefu, kwenye ufupi, kwenye
Yaani alivyo tu hajanivutia kiufupi tu.
short and clear. Asante. Nikiangalia nimebakiwa na kaka wawili ambao mafutuza yao bado wako nayo mpaka dakika hii. Embu nimsikilize kaka Amani TZ. Amani TZ.
Niambie.
Naona unafutuza mpaka sasa hivi.
Kabisa bado nalo.
Naona kama vitu vyako hivi eti.
Kabisa.
Bana, naomba uniambie kwa nini futuza lako liko unalo mpaka dakika hii.
Hili hapa ninalo kwa sababu vigezo nilivyokuwa navitafuta naviona. Umeona, kwa sababu mimi ugonjwa wangu mimi huwa ni rangi sana. Yaani ni rangi. Ndio ugonjwa wangu mimi huo.
Kwa hiyo hapa unahisi umefika.
Hapo kwa kweli nipeni kiti tu nikae nisubirie.
Funga kazi ya mwaka hiyo. Haya. Madam Kipepeo, kazi kwako. Naomba maoni. Huyu anaitwa Andrew, anaitwa Amani TZ. Naomba maoni yako.
Kwa upande wa Amani,
Bado moyo haujadunda hata.
Yaani hata kidogo.
Halo. Kwa nini?
Yaani Nimejikuta tu yani moyo wangu siwezi kuuforce moyo.
Eti hatuwezi kusukuma mbuzi atembee eti. Kaka Amani, na ni matumaini yangu kwamba umesikia. Kabla hatujaendelea, kabla hatujasogea, ningeomba utoboe futuza la kaka Amani. Asante. Tusogee hapa. Andrew, Andrea.
Oa. Ya.
Naona bado umeshikilia futuza.
Kabisa.
Vipi, unahisi umefika?
Ah, uhakika.
Na unahisi na yeye atakubali?
Ah, hapo sasa mashauri yake kutokana na vipi?
Tuombe dua eti.
Eh.
Au sio? Naomba umependezwa naye kabisa.
Ah, nimependezwa naye kama nilivyokuelekeza jinsi gani.
Safi. Dada Mamu, I mean dada Kipepeo, naomba utoe maoni yako.
Yaani hapo sina cha kuongea hapa kwenyewe nimeshalegea.
Aga, umeisha. Umekufa, umeoza. Nywi. Ah, wacha. Okay. Hapa tumepata kapo nyingine. Niko na Madam Kipepeo na Mr. Andrew. Nawaombeni wote hapa mbele. Okay. Kulia kwangu nina Madam Kipepeo and on my left nina Mr. Andrew. Bana, hawa ni ndege wawili ambao wataondoka leo usiku. Ndege wawili wapendanao. Wapendanao bwana. Ndege wawili wanaopendana huruka pamoja. Madam Kipepeo, naomba kujua unajisikiaje baada ya kumpata Mr. Andrew?
Najisikia vizuri kwa sababu jinsi alivyo kwanza. Yaani kwanza naona tutaendana.
Kabisa. Asante. Mr. Andrew, unajisikiaje kumpata Madam Kipepeo?
Ah,
Mfano hata kwa wengine. Ah, kabisa.